Kupitia hadhira hii tunapenda kuutaarifu umma rushwa TAKUKURU aitwaye Cosmas Revelian Batanyita aliyekuwa mchunguzi mwandamizi makao makuu ofisi ya Dar es Salaam hapa tulipo, kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa. Afisa huyu ambaye tayari amefukuzwa kazi kwa na habari kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2019 aliomba rushwa kwa wafanya biashara wawili ambao tulikuwa tukiwachunguza kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya ukwepaji wa kodi. Ndugu wanahabari, mwezi Februari mwaka huu 2019 Bwana Cosmas Revelian Batanyita alipewa jukumu la kufanya uchunguzi dhidi ya wafanya biashara ambao majina yao nisiyataje hapa kwa sababu za kiusalama, ambapo badala ya Bwana Cosmas Revelian Batanyita kufanya uchunguzi kama matakwa ya sheria yanavyomwelekeza, aliomba hongo kwa wafanya biashara hao. Bwana Cosmas Revelian Batanyita alimwomba mfanyabiashara wa kwanza hongo ya shilingi milioni 200, na baada ya majadiliano walikubaliana kuwa mfanyabiashara huyo atoe kiasi cha shilingi milioni 50 ili aweze kumsaidia kwenye tuhuma zinazomkabili. Baada ya makubaliano, mfanyabiashara huyo alimpatia Bwana Cosmas Revelian Batanyita kiasi cha dola za Kimarekani 20,000. Ndugu wanahabari, Bwana Cosmas Revelian Batanyita hakuishia hapo. Alimuomba pia mfanya biashara wa pili hongo ya dola za Kimarekani 50,000, na baada ya majadiliano walikubaliana kuwa mfanyabiashara huyo atoe kiasi cha dola za Kimarekani 20,000 ili aweze kumsaidia kwenye tuhuma zinazomkabili. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, naomba kutamka tena mbele yenu na mbele ya Watanzania kwamba kwa muda wote nikiwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU sitakuwa tayari kumvumilia mtumishi yeyote, awe ni wa TAKUKURU au nje ya TAKUKURU, ambaye atajihusisha na vitendo vya rushwa. Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ambayo ndiyo inayoongoza mapambano dhidi ya rushwa, haibagui. Hivyo tunawasihi wananchi wasisite kutuletea taarifa sahihi za wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili hatua kali zichukuliwe mara moja. Na kama nilivyosema, afisa huyu tayari nimemfukuza kazi, na kwa kuwa tayari tumekamilisha uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazomkabili, leo tarehe 9 mwaka huu 2019 ya mwezi wa 8, hivi punde tutamkabidhi mtuhumiwa Bwana Cosmas Revelian Batanyita kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya taratibu za kumfikisha katika mahakama Ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kujibu mashtaka yanayomkabili.